Mambo ni moto kweli kweli bwana, kuna habari nzito na ni habari ambayo furaha kweli kweli ambayo imetufikia hapa studio, na hii ni habari ambayo inatoka ule upande wa WCB kwa kijana mdogo sana mwenye miaka 29. Huyu ni kijana ambaye anafahamika kwa jina la Diamondplatnumz ama Nasibu Abdul. Bwana, kuna habari njema kwa upande wake, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba yeye ndiye kinara katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea katika mitandao ya kijamii mpaka yeye amekuwa kinara. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili utafanya upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Langu jina naitwa El Chapo with go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunaenda kuonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz yeye ndiye kinara katika mitandao ya kijamii yote unaifahamu wewe, sio YouTube, sio Instagram, sio Twitter, sio Facebook, wala sio mtandao wote ambao wewe unaojua wa kijamii. Hivyo basi Diamondplatnumz ameweza kuwazidi wakina Alikiba, ameweza kumzidi pia vile vile Harmonize. Hivyo basi siku hii ya leo tutakuangalia mtandao mmoja wa Instagram na ukionyesha wazi kwamba yeye ndiye kinara katika mtandao huo wa hapa Bongo na pia vile vile katika Afrika Mashariki. Basi yeye ndio kijana ambaye anazidi kufanya vizuri sana. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni hichi hapa kwamba Diamondplatnumz amepata followers milioni 13. Hii ni jambo la kushangaza na kuona wazi kwamba yeye ndiye kijana wa kwanza kufikisha followers yao milioni 13. Na pia vile vile yeye amekuwa mtu wa tatu katika ukanda huu wa Afrika, katika ukanda huu wa Sub-Sahara. Yeye ndio amekuwa mtu wa tatu, ukizingatia yeye ndiye mwenye followers wengi kuliko yoyote hapa Bongo. Lakini pia vile vile amekuwa mtu wa nane katika Afrika nzima. Ukiangalia Afrika nzima, ukichanganya nchi zote za Afrika, yeye ndiye amekuwa mtu wa nane. Hivyo basi WIZKID amekuwa nyuma yake, ila Davido amekuwa mbele yake. Davido yeye ana followers milioni 20.9. Huyu ni Davido ambaye ana followers yao, na pia vile vile WIZKID ama WIZKIDAYO ana followers milioni 12.6. Huyu ni WIZKID ama WIZKIDAYO. Lakini pia vile vile katika upande ule wa Burna Boy ana followers milioni 7 na laki tatu. Huu ni upande ule wa Burna Boy, lakini inaonyesha wazi kwamba upande wa hapa Bongo yeye ndiye kinara. Kwa Harmonize ana followers milioni 7.2. Huyu ni Konde Boy kutoka pale ngome ya Konde Gang ama Konde Village. Lakini upande wa Alikiba ana followers milioni 7 na laki moja ama milioni 7.1. Huyu ni Alikiba ambaye anatoka pale Kings Music. Hivyo inaonyesha wazi kwamba kwa upande wa followers wa hapa Instagram ama wa hapa Bongo, yeye Diamondplatnumz ndiye kinara wa wote kwa wote kabisa. Hivyo basi hakuna msanii yoyote ambaye ana followers wengi kuliko Diamondplatnumz na kuliko huyo msanii kutoka hiyo lebo ya WCB. Hivyo basi watu ni wengi ambayo wamekuwa na furaha kuna Diamondplatnumz amefikisha followers siku hii ya leo followers milioni 13. Lakini na pia vile vile nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwenye upande wa YouTube yeye ndiye msanii wa kwanza kufikisha subscriber milioni 5. Hivyo basi yeye pia amekuwa mtu wa kwanza katika upande ule wa YouTube mwenye wafuatiliaji wengi ama mwenye subscriber wengi kupita msanii yote wa hapa Bongo. Na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba akitoka Diamondplatnumz anafuata Harmonize. Na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba vile vile kwa upande ule wa Instagram akitoka Davido basi anakuwa yeye ndo anakuwa mtu kwa chini yake. Inaonyesha wazi kwamba baada ya Davido anafuata yeye ndio anafuata WIZKID. Na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba hadi wa Nigeria kwake wamekaa. Huyu ni Diamondplatnumz ambaye anafanya vizuri sana. Hivyo basi mashabiki na wapenzi wote wa Diamondplatnumz wameweza kumpa hongera kwa kiasi hicho kwa kufikisha subscriber, kufikisha ama followers milioni 13. Pia vile vile hakikisha na unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzia like kwa kina. Pia vile vile hakikisha like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.